Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia sauti ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia sauti za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza zaidi hapo makofi kwa Yesu, hata zaidi hapo. Asante Mungu kwa kibali. Asante mchungaji ambaye hayupo mahali hapa kwa hiki kibali. Asante uongozi kwa kibali. Asante wana Dreamers kwa kibali. Asante wewe muumini wa hili kanisa kwa kibali. Haleluya. Ya Mungu na aitumie kwa uaminifu wake na utukufu ukamrudie yeye. Haleluya. Haleluya. Ngapo nafurahi siku ya leo, unaifurahia siku ya leo. Yaani usiwaze kwa habari kama unadaiwa, yaani kama unafurahia siku ya leo pia Yesu, mpigie Yesu makofi sana. Kama unajua kama ni Yesu aliyekufikisha siku ya leo, mpigie Yesu makofi. Na Mungu ni mwema sana, ametusaidia sana. Haleluya. Ya, ningependa katibu ingejua muda wangu wa madhabahuni hapa ingekuwa vyema sana. Haleluya. Kwa utambulisho mimi ni John Emmanuel. Haleluya. Nimeokoka na mpenda nani? Yesu. Na ninamuishi. Haleluya. Ya, kwa huduma sema ni mwalimu. Haleluya. Haleluya. Ni mwalimu wa nini? Neno la Mungu. Haleluya. Siku ya leo natamani tuwe kwenye safari hii na hili somo, na Mungu atanisaidia sana kwa uaminifu wake. Kwa niombe. Baba, niko mahali hapa mfalme amani, kwa nafasi ya kipekee kukuwakilisha wewe hapa duniani. Mungu, naomba ukanisaidie. Kile ambacho umekiweka ndani ya moyo wangu, kile ambacho umekiingiza ndani ya moyo wangu katika madhabahu hii nikiseme, Yesu, kwa mafuta yako mfalme amani, nikaseme. Jina lako likatukuzwe, mimi nipungue. Amen. Haleluya. Haleluya. Yeah. Kama unaandika, andika unyenyekevu. Somo naitwa unyenyekevu. Haleluya. Unini? Unyenyekevu. Haleluya. Katika maisha yetu hapa duniani ni kweli kabisa neno hili sio geni. Haleluya. Neno hili pengine watu wengine wanakuambia kijana, una unyenyekevu. Pengine wengine wanakuambia kama we mama, uwe mnyenyekevu. Haleluya. Bwana, kuwa nini? Mnyenyekevu. Sasa siku ya leo Mungu ameachilia kibali sana uielewe hili neno. Haleluya. Kuna baraka nyingi sana juu ya unyenyekevu. Haleluya. Nitaanza na nafasi ya utangulizi au maana unyenyekevu ni nini. Haleluya. Kipekee sana mimi nilimuuliza Mungu maana unyenyekevu ni nini. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Nilimuuliza Mungu sana unyenyekevu ni nini. Katika tathmini ya hili neno unyenyekevu, kuna muda fulani watumishi wa Bwana tunalichanganya na maneno mengine. Kwa mfano, utii. Haleluya. Utii, utii. Utii na unyenyekevu. Haya ni maneno mawili ambayo pengine yanaenda sambamba, ila kwa maana sio sawa. Haleluya. Unaweza ukawa mtu ambaye unamtii Kristo au kama mtu ambaye unaweza kutii mtu ila usiwe na unyenyekevu kwa huyo mtu. Si unanielewa? Pengine unaweza kuwa mtu ambaye una utii mkubwa kwa mtu mbele ya madhabahu na mbele ya kanisa tunakufahamu unatii kazi ya Bwana, ila ulimwengu wa kiroho tunadefine kwamba hauna unyenyekevu. Haleluya. Katika nafasi ya kipekee unaweza kuwa mnyenyekevu na una utii, hiyo ni jambo sawa. Haleluya. Hauwezi kuwa mtu ambaye unanyenyekea ila hauna nini? Utii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitakwambia habari ambao Mungu alinifunulia maono, ambao imenifundisha sana kutofautisha na jinsi ya kuishi nafasi ya nini? Ya unyenyekevu. Naomba usikilize vizuri.
Nilionyeshwa kwamba kulikuwa kuna familia ya watoto watatu na mama naye mmoja. Haleluya. Huyo mama alipanga siku za watoto wake kufanya nini? Kazi. Siku ya kwanza mtoto wa kwanza, siku ya pili mtoto wa pili, siku ya tatu mtoto wa ngapi? Wa tatu. Aya. Siku ya kwanza akamfuata yule mtoto wa kwanza akamwambia, mwanangu, leo ni siku yako, nenda kapike chakula cha familia. Yule mtoto hajasema chochote. Hajafanya, hajasema chochote. Akakaa ndani ya moyo wake akasema, kwa nini, kwa nini mama? Yaani ile kunungunika. Umeona? Ila alipofika muda wake akafanyaje? Akapika. Haleluya. Mtoto wa pili kafika siku yake ya pili akaambiwa, nenda ukapike. Yule mtoto akapaza sauti yake, mama, kwa nini unanituma mimi? Sitaki. Yaani kile ambacho kiko ndani yake akilisikia nini? Alikisema. Yule mama akamnyeshea kidole, we mtoto una kiburi. Alivyoambiwa vile, hata kama ni siku yake, akafanya nini? Vizuri. Simona akatii. Haleluya. Yule mtoto wa tatu, huyu ndio ambaye nataka wewe uwe. Alikuwa ameambiwa leo ni siku yako, akakubali. Mama, asante kwa kunikumbusha, kwa niende nikafanya. Alipoenda kufanya kule kupika, alifanya zaidi ya kufanyaje? Ya kupika. Akaosha vyombo ambavyo amevitumia kufanyaje? Kupika. Haleluya. Nikuulize swali moja ambalo Mungu pia ameniuliza. Wote hao yupi ambaye hakutii? Wote walitii. Simona. Wote walifanya? Haleluya. Kwa nikajua pengine sio kutii tu ambayo inaweza kufanya ukawa unampendeza Mungu. Haleluya. Kumbe kuna nafasi nyingine unakuwa una kitu fulani ambacho unaweza kupendeza Mungu. Haleluya. Kuna muda fulani unaweza ukatii kwa Mungu, ila ndani ya moyo wako unafanya kitu kwa hali ya kujilaumu. Kwa nini nafanya? Haleluya. Kuna watu walitoa sadaka kina Kaini. Alifanya, alitii kutoa sadaka, ila ndani ya moyo wake hakuzilisha kwamba hili ni sadaka ya Mungu kwake. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengine pengine tunatii Mungu, tunamfanya vile ambavyo Mungu anatuambia tufanye, ila ndani ya mioyo yetu unyenyekevu haupo. Haleluya. Hapo sasa nielewa maana unyenyekevu ni nini? Tofauti ya utii ni nini? Unyenyekevu ni kufanya kitu kwa utii. Haleluya. Kama unaandika, unyenyekevu ni hali ya kufanya kitu kwa utii bila kuangalia maumivu yako yakoje. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukafanya kitu ili ukaangalia jinsi gani ulivyo na maumivu yako ukaya consider, basi hujanyenyekea. Kunyenyekea maana yake unakaa chini ya. Haleluya. Kunyenyekea unafanyaje? Unakaa chini ya. Haleluya. Nyenyekea. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, pengine unatii sauti ya Mungu, ila pengine hujakuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Na Mungu atusaidie siku ya leo. Haleluya. Fungua kitabu cha Mithali 16:19. Mithali 16:19. Mithali 10 na ngapi? 16:19. Na aliyepata na asome.
Neno la Mungu linasema
Amen.
Mithali 16 mstari wa 19. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini.
Hebu ishi hapo. Afadhali kuwa na nini?
Roho ya unyenyekevu pamoja na maskini.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na umaskini. Haleluya. Tuendelee.
Kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Haleluya. Naomba ukae mtumishi wa Bwana. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu mama, kaka, pamoja na nini? Ila usiwe mtu ambaye una kiburi ukawa unang'ana. Kwa nini? Siku nataka nikujibu. Haleluya. Kwa nini Mungu akwambia uwe na roho ya nini? Ya unyenyekevu. Kwani nikwambie, unyenyekevu sio tabia, ni roho. Binadamu ni hali ya halisia kabisa, hatuwezi kunyenyekea sehemu ya. Tunapenda kuwa juu ya. Haleluya. Bora sana. Maana ili uweze kuwa unyenyekevu lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Na naye kupatia ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Mungu anakuambia ni afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na nini? Na umaskini. Wangapi napenda umaskini? Hakuna. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa Mungu anakuambia afadhali sasa uwe na unyenyekevu pamoja na nini? Na umaskini ambao unafanyaje? Unaukataa.
Haleluya. Haleluya. Yaani sawa sawa na mfano huu nikwambie, ni afadhali ukajifungia chooni kuliko ukaingia kwenye tanura simba, ukajifungia kwenye tanura simba. Wapi ni afadhali? Ehe, haleluya. Wewe sana, usanielewa? Yaani Mungu anafananisha kwamba ni afadhali uwe maskini na unyenyekevu kuliko ukaingia sehemu. Hasa hivyo ndivyo picha hiyo huo mstari. Umaskini kwetu ni hatari, hatuutaki, na Mungu anayefanya hautaki. Haleluya. Si kwamba nakwambia uwe maskini, hapana. Anapigia tathmini ya unyenyekevu na ile hali ya nini? Kiburi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanatamani kujifunza zaidi? Roho Mtakatifu na atusaidie. Haleluya. Nikwambie kitu. Unyenyekevu ni kitu cha thamani sana katika tathmini ya Kristo. Ukiwa unyenyekevu katika maisha yako ya Kristo unafanikiwa. Na kwanza Mungu anafanya, anakufurahia. Nikwambie, kwenye utumishi wako wote wa madhabahuni, hata ule ambao unafanya hapa kanisani, hata ule ambao unafanya nje ya kanisa, yani kwenye taasisi, ukiwa mtu ambao unanyenyekea katika hiyo nafasi, we ni baada ya miezi tu na baada ya miaka tu tunakuita mtu fulani. Haleluya.
Amina.
Mungu mwenyewe anakupinga mtu ambaye ana nini? Ana kiburi. Kinyume cha kunyenyekea ni kujiinua. Na roho ya kujiinua ni nini? Ni kiburi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ili yani kwanza, kwani Mungu anafananisha hii roho ya unyenyekevu ni afadhali uwe na maskini kwa sababu gani? Yeye mwenyewe atakupinga kama huna hii unyenyekevu.
Amina.
Haleluya. Hebu tuone Zaburi 119:21. 119 mstari wa 21.
Zaburi 119 mstari wa 21 unasema,
Amen.
Umewakemea wenye kiburi,
Umewakemea wenye nini?
wenye kiburi.
Kiburi. Huyu ni nani? Ni Mungu. Daudi anathibitisha kwamba umewakemea wenye nini? Mungu anakukemea.
Wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako.
Haleluya.
Amen.
Wewe sana. Kuna mambo mawili hapa. Kuna watu ambao hawamtii Mungu, kuna watu ambao hawana unyenyekevu kwa nani? Kwa Mungu. Mtu wa kwanza, Mungu, Biblia inasema kwamba umekemewa.
Umekemea
Yaani Biblia inasema kwamba umewakemea wenye nini?
wenye kiburi.
Kiburi. Maana yake hivi, amewatosha, yani amewaondosha kwenye maeneo yao. Yaani hawataki. Simona? Haleluya.
Amina.
Hawataki. Amewafanyaje? Wakemea.
Kemea.
Mwishoni Mungu anasema amewalaani watu ambao hawaendi pamoja nini na maagizo yake. Haleluya. Kuna maagizo Mungu anakuambia wafanye.
Amina.
Haleluya. Hujafanya. Mungu anakufanya, anakulaani. Ila sasa siku ya leo nataka nikufundishe kitu hiki. Unaweza ukakemewa na Mungu kwa sababu ya kitu kidogo tu. Lakini nini? Kiburi. Haleluya. Sehemu nyingine ni Mithali 16:5. Yaani Mungu, hivi ushakuona Mungu anachukia? Anachukia hasa watu ambao hawana unyenyekevu. Haleluya. Hebu soma.
Mithali 16 mstari wa 5. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana.
Kila mwenye moyo wa nini? Wa kiburi ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Manake Mungu anachukia na anakemea watu ambao hawana nini? Unyenyekevu. Mama, kuna mahali ambapo unataka ufike, unahitaji mkono wa Mungu. Mungu amekukemea na Mungu amekuchukia kwa sababu tu una kiburi. Kiburi sio kukaa kimya. Hapana. Unyenyekevu sio kukaa kimya. Hapana. Unaweza ukakaa kimya kama yule mtoto wa pili, ila hauna nini?
Unyenyekevu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua tena Mithali 29. Ni mistari mingi ambayo inazungumzia kwa habari ya kiburi na unyenyekevu, jinsi gani Mungu anavyowachukulia. 29:23. Mithali 29:23.
Neno la Mungu linasema, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Amen. Kiburi cha mtu. Hebu rudia tena hapo. Watu hawajakusikia vizuri.
Kiburi cha mtu kitamshusha,
Kiburi chako kitakufanyaje?
kitakushusha,
Hebu rudia. Kiburi changu kitanifanyaje?
kitanishusha.
Itanishusha changu.
Kiburi nini?
Kiburi changu kitanishusha.
Haleluya.
Amen.
Soma mstari mwingine huo.
Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Bali roho yangu nyenyekevu nitafanyaje?
Ataheshimiwa.
Sasa umeona, Mungu mwenyewe anakwambia kiburi kitakufanyaje? Kwa hiyo sasa ni afadhali uwe roho mnyenyekevu pamoja na nini? Umaskini, maana baada ya muda utafanyaje? Heshimishwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yupi ambaye yuko tayari kupokea hiyo roho? Yupi ambaye yupo tayari? Haleluya. Yupi ambaye yuko tayari kuiondoa hali ya kiburi ndani ya maisha yako?
Amen.
Amen. Haleluya.
Amina.
Kabla kuenenda huko, naomba tusome faida za unyenyekevu. Unyenyekevu una faida katika Bwana. That is why ni afadhali uwe pamoja na umaskini. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kiburi haina faida. Haleluya. Ila faida za unyenyekevu naomba usikilize. Nimeziandika mbili. Mungu ataachilia neema kubwa sana. Namba moja, unapata utajiri ukiwa na unyenyekevu. Unapata nini? Utajiri, heshima na uzima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Unapata utajiri, heshima na uzima kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii pia iko sehemu zote. Kwa hivyo sana, kwa Mungu na kwa nani? Binadamu. Utapata utajiri, heshima. Haleluya. Na nini? Na uzima. Haleluya. Kitabu cha Mithali 22 mstari ule wa 4.
Mithali 22 mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha nani? Bwana. Ni nini? Utajiri.
Utajiri na heshima na uzima.
Haleluya. Thawabu. Maana thawabu ni zawadi. Haleluya. Matokeo ya unyenyekevu kutoka kwa Bwana jambo la kwanza nini? Utajiri. Haleluya. Biblia inasema kwamba pia heshima. Biblia inasema kwamba uzima. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwamba mimi ndiye ambaye anakupatia uzima nini? Wa milele. Nikwambie, uzima wa milele huwezi kupata kama una unyenyekevu. Haleluya.
Amina.
Mmoja ya sifa watu ambao wataingia ndani ya tundu la moto ni watu ambao wafanya wana kiburi. Haleluya. Haleluya. Katika ile list ya watu ambao wataingia kwenye ziwa la moto, pia kiburi, pia nini? Wapo. Pengine ukawa mtumishi mkubwa sana, ukatumika kwa Mungu na ukatii sauti yake na tukaona ishara zake zote, ila kitu kidogo kinakuingiza jehanamu kwa sababu tu ya nini? Ya kiburi. Haleluya. Nikwambie, katika maisha haya ya tathmini ya dunia inahitaji watu ambao wana unyenyekevu sana. Haleluya. Nyenyekea hadi kufa ili uwe tajiri sehemu fulani. Haleluya. Wewe angalia kwa habari ya Yusufu. Yusufu, wewe. Yusufu alikuwa mtoto katika ile familia. Haleluya. Familia yake karibia nzima, yani wakaka zake wote walimpinga. Haleluya. Iko kipindi wewe jamaa alinyenyekea. Yule mtumishi wa Bwana alinyenyekea. Licha kwamba anamsema sana, alinyenyekea. Akurusha maneno. Yaani unyenyekevu sio kukaa kimya. Unyenyekevu ni pia tunakujua kama unanyenyekea kwa sababu gani? Kwa kuongea kwako. Haleluya. Kama Yusufu tungejua ana unyenyekevu au ana kiburi kwenye kuzungumza kwake. Alipozungumza na wale kaka zake, hakuwajibu ile kwamba mtaona. Sijui umeelewa? Ukiona maneno yako ni haya, utaona, maana kuna kitu ndani yako inakupa kiburi. Haleluya. Yaani ukiona maneno fulani mimi, yani uto, yani hayo maneno haijalishi kwamba kiburi kinaanza kuingia taratibu. Haleluya. Kwa katika nafasi ya kipekee yule Yusufu asingeweza kuwa tajiri hadi kuwasaidia familia yake kama alikuwa hana unyenyekevu. Wewe, kuna ngapi ambao wangesingiziwa wasingebisha pale? Wangebisha. Nini? Mimi nimefanya hivi. Yaani nyenyekea, kuwa chini ya. Kuna mahali ambapo Mungu hawezi akakufikisha kwa sababu gani? Hujakuwa chini ya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba jitwike nini? Msalaba wako. Kubeba msalaba sio kazi ndogo, ni kunyenyekea. Biblia inasema Yesu pia alifanya, alinyenyekea katika ule wewe mtu ambaye ana nguvu, mamlaka.
Yaani anaacha, yani viumbe vyake vinamsulubisha pale msalabani. Biblia inasema kwamba yeye ndiye mwenye uweza. Haleluya. Yeye ni Alfa na nani? Na Omega. Sembuse pale tu ile, yani ile mikuki tu, yani angesema, yani mtu anamfufua mtu, yeye yuko, yani ananyenyekea afe. Sio mnaelewa? Si unaona hali ya unyenyekevu, hali ya ukuu kama huo? Yaani mtu anafufua nani? Wafu. Ila yeye ananyenyekea kufa. Wewe ungeweza? Wengine wasingekufa. Wangekuwa Kristo. Pengine wewe ungekuwa Kristo hadi sasa hivi ungekuwa bado upo. Yaani hutaki kufa. Mimi nitakufa baadaye. Yaani unaona kama mimi bado siwezi kufa. Yaani una kiburi. Yaani unyenyekevu sana. Watu wengine watu muona hapa kwa kuonyesha dunia, yani tathmini ya binadamu. Yesu ameishi miaka mingapi hapa? 30 na ngapi? 30 na ngapi? 32. 30 kamili, 32. 31. Tufanye hivi 30. Haleluya. Maana wote hatufahamu. Tufanye basi nini? 30. Haleluya. Yeye anaona miaka 30 yangu inafanyaje? Nakufa. Yupi kati yenu ambaye yuko tayari kufanya kazi za Mungu miaka 30 aondoke hapa duniani? Kiburi iko. Sio, yaani kwa nini sasa? Sio ushafanya kazi ya Mungu. Kwa nini sasa ubaki? Kuna kitu. Sio umeelewa? Huo ni binadamu, sikulaumu. Hata mimi pia natamani nisikulaumu. Huo ni nini? Ubinadamu. Si umeelewa? Mungu. Miaka 30 sasa hiyo mimi inanitosha Mungu. Akafanya kazi yake akaondoka. Ila wengine wangekuwa Yesu hapa hata miaka, yani hata angetaka kuweka rekodi miaka 500. Mimi ni Yesu Kristo na miaka yangu 500. Nimefufuka mwaka, haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yaani usione kwamba hii somo la mtu mwingine ni wewe. Pengine chembe zinaanza kuingia. Kuna muda fulani unaingia baadaye sasa mimi nisipoimba yani ibada haifai fulani hivi. Mimi nisiposemea sehemu fulani ibada haifai fulani wewe. Mungu ana watu wengi. Biblia inasema kwamba mimi nikaondoa nini? Mawe. Wewe Mungu hadi kufikia kununua mawe maana yake ana watu wengi. Haleluya. Haleluya. Bwana sana. Tena faida ngapi? Ya pili. Unapewa wokovu wa Mungu. Unapewa nini? Wokovu wa nani? Wa Mungu. Na unakuzwa. Haleluya. Unapewa wokovu wa Mungu na Mungu anakufanyaje? Anakukuza. Haleluya. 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 Tumishe Bwana amefungulie Samueli wa pili sura ile ya 22 mstari wa 36. Samueli wa pili 22:36.
Samueli wa pili 22 mstari wa 36.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza.
Pia tena watu wakusikie.
Nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza.
Nawe umenipa ngao ya nini? Ya wokovu wako. Huu ni Daudi. Haleluya. Na akasema, na unyenyekevu wako ndio mfanye umenikuza. Ukifuatilia maisha ya Daudi ni maisha ambayo cha kwanza kabisa wewe ungekuwepo pengine usingefanya jambo lolote kwa Mungu. Haleluya. Picha inaanza familia yake. Biblia inasema kwamba mama amenzaa hatiani. Daudi anakuambia kwenye Zaburi yake. Haleluya. Picha tena inaanza Daudi. Haleluya. Kaka zake wanamtenga. Katika kuita kaka zake, kaka wa ile familia, baba yake hakumuita nani? Daudi. Maana alikuwa anatengwa kwa nini? Kwenye familia. Yeye wanampatia achunge nini? Kondoo. Haleluya. Ni yale kunyenyekea kiasi gani? Leo hii wewe upangiwe sehemu fulani na baba yako. Huyu baba unafanya mchungaji, yani baba hanipendi, yani una ile kulaumu, una ile kusema, una ile yani kuna maombi pengine wewe unaomba, Mungu leo anakuambia ubadilike. Usiombe maombi ya kukemea. Haleluya. Omba maombi Biblia inasema kwamba mpende adui yako, ndipo unapompakia nini? Makaa ya moto juu ya kichwa chake. Haleluya. Maana utakuwa una unyenyekevu kiasi kikubwa. Daudi anaenda kuchunga kaka zake, wao wanapewa heshima hadi wanaitwa na kuhani. Leo hii rais anakuja nyumbani kwenu, unaambiwa kwamba haupewi hata taarifa kama rais anakuja. Haleluya. Baada ya wao kuona kwamba wao sio, ndipo kwa mfano wakamwita. Kuna yule mdogo, yani haleluya. Hakuitwa yeye nafasi kama kuna kijana wewe. Kuna yule mmoja yani kama amekusahau kwenye familia. Unakuja pale hali ya kunyenyekea, anasema mbona mjaniita? Wengine wangekuwa nyie, mimi hata pengine ingekuwa mimi. Ningesema kwa hiyo nini? Mtajijua wenyewe sasa. Sababu sijui umeelewa. Mtajijua wenyewe. Unajua kuna ile yani ile Yesu atusaidie sana. Daudi akafika pale akapiga magoti, akapaka nini? Mafuta. Hajaongea chochote. Kwa nini hujaniita mwanzoni? Afika pale. Amen. Barikiwe. Mwanza pale aenda kupiga vita, akaenda hata kuchunga. Ile mtumishi wa Bwana ana unyenyekevu sana. Wengine akapaka mafuta, wangeenda kumtoa Sauli hapo kwa papo. Sauli, mimi nimepaka mafuta leo, toka kwenye kiti cha Ila mtumishi wa Bwana akaenda na kuchunga. Chunga kule, baada ya kusikia vita akasikia tena tenda kwamba atakaye mpiga huyu Goliati basi mali fulani na mke ambaye ni mtoto wa nani, wa mfalme, ata nani atapewa. Akasikia ndo akafanya, akaenda. Kule kwenda kaka zake wanamfukuza. Wewe. Kaka zake pale wanamfukuza. Huyo mtumishi wa Bwana hakutaka kujibishana nao. Jamaa, hizi vita si ya kwetu tu, kwa hiyo tu twendeni. Wewe unafanya tunakujua wewe, yaani kaka zake wanamsema. Bado pia Daudi ale kunyenyekea, asema asibishane nao, akaenda kutafuta mtu mwingine. Vipi hivi na hivi hivi, ni kweli? Asema ni kweli baba. Okay, sawa. Wewe sana. Hali pia Daudi nani Sauli akamuona Daudi, akasema wewe kijana unaweza kupigana na Goliath? Hali ya kunyenyekea akatulia, akasema ndio naenda kupigana naye. Wakampatia mavazi, vaa. Kule kuvaa mtumishi wa Bwana akaona ni mzigo. Sasa mimi siwezi kupigana naye hili jambo, mimi siwezi kupigana na haya mavazi. Kijana kabisa. Sema okay, sawa mtumishi wa Bwana, kwa tukutoa. Sasa pigana nini? Akachukua mara yake matano akanini? Akaenda. Haleluya. Hali ya unyenyekevu ule, hasa Mungu ndiye anapofanya kazi. As long umetembea na unyenyekevu Daudi kutoka kule hadi hapa, basi mimi nitakuinua mbele ya huyu Mfilisti. Biblia inasema kwamba kwa jina la Bwana majeshi ambaye umemtukania. Shakata. Biblia inasema kwamba akaanguka yule Goliath, akakatwa kichwa. Kile kichwa akapewa nani? Ndege. Haleluya. Vita yako itakuwa iende kama hivyo. Vita zetu zingine tunapigana kwa hali ya hasira. Kuna watu ambao walikuwa na hasira licha kwamba ni mtumishi wa Bwana, ila Mungu alikuja mbele yao akamwambia mmenikosea. Musa alipiga miamba kwa hasira. Haleluya. Yaani unyenyekevu ni kitu very potential sana. Kuna muda fulani hautafika ile level. Kuna muda fulani hautaweza kupigana na huyo Goliath kwa sababu tu hauna nini? Unyenyekevu. Huku unapoanza una kiburi. Haleluya. Haleluya. Vita yako utaishinda ukiwa na unyenyekevu. Ukiwa unyenyekevu sio unyonge. Ha, shetani na ashindwe. Watu wengi akili zetu sio unyenyekevu ni unyonge. Sio unyonge. Unyenyekevu ni nguvu katika Bwana. Ukiwa unyenyekevu ndio unakuwa una power sana. Bila sema kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Pasipo kusimia moyo, nitakuwa pamoja na wewe. Daudi na anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu kutoka wapi? Ni kwa nani? Kwa Bwana. Kwa sababu gani? Ana hakika mimi ni mnyenyekevu mbele za Bwana. Haleluya. Ukiwa mtu ambaye unanyenyekea, maana yake utakuwa pamoja na Mungu. Haleluya. Ila ukiwa ndani yako na kiburi, mama, kaka, maisha yako yatakuwa very tough sana. Maisha yangu ya Kristo si kwa sababu tu kwamba hatuingii kanisani. Hapana. Mungu akanionyesha kwamba kuna hali ya hii roho hawana watu. Yesu kuingia ndani yako si kwamba akupa kiburi. Wengine wana kiburi cha uzima, hapana. Yesu ameingia ndani yako ili unyenyekee. Wewe, kuna watu mitume wa hii Biblia walipigwa licha kwamba wana nguvu ya kufufua, ila wao walinyenyekea hadi kufa. Wakina nani? Wakina Apostle Paulo, Mtume Paulo. Haleluya. Petro, kivuli kinafufua, kivuli tu yani kinaponya. Ila yeye akakubali kufanyiwa jambo la ukatili kwa kuchinjwa. Wewe ukiingia na Yesu, yani watu wengi na Yesu saikolojia kwamba nikiingia na Yesu basi Nina kiburi fulani hivi, yani unajiona kwamba wewe ni kama mtu fulani katika hii Tanzania, yani katika hii taifa. Yani hapana. Hapana. Hapana, sio hivyo. Yesu ameingia ndani yako ili akuwezeshe uwe chini ya. Kuwa chini sio mnyonge. Sio nini? Watu wameingia gerezani, amenyenyekea. Amefanya, amenyenyekea. Leo hii leo Kristo wengine ana Yesu. Of course Mungu akubariki. Ana Yesu. Anaambiwa kwamba kuna kitu fulani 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 fulani. Mungu hajasema. Mungu hajasema. Mungu hajasema. Wewe. Haleluya. Mungu hajasema. Yaani nikamwambia fanya kitu, yaani sheria Biblia inasema katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume anasema kwamba tii, nadhani Wakorintho anasema kwamba tii sheria ambazo zimewekwa. Mamlaka sio sheria, mamlaka iliyofanya ekwa tii. Haleluya. Fine, tii. Watu walitii kuingia gerezani. Haleluya. Watu walinyenyekea kufanya kuingia gerezani. Wanadamu wanawatesa,